Allah tabarak wa taala sisi ametufundisha, ametuwekea wasail mbalimbali, njia mbalimbali kwa yule anayetaka kuishi maisha mazuri katika dunia na kesho akhira akapata ujira uliokuwa bora. Basi Allah tabarak wa taala ameziweka njia mbalimbali. Katika hizo Allah tabarak wa taala anasema katika Qur'ani, katika surati An-Nahl aya ya 97, Allah tabarak wa taala anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, yoyote atakayetenda matendo mema, awe mwanaume awe mwanamke, kwa sharti awe ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyo tutamhuisha uhai uliokuwa mzuri, tutampa uhai uliokuwa tayyiba, uhai uliokuwa mzuri, uhai unaovutia, maisha mazuri, maisha bora. Wamefasiri kipengele hichi hayatun tayyiba, wamefasiri maulama wakiwemo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anafasiri alhayat at-tayyiba, maisha mazuri, kwa kusema arrizqu alhalal, riziki ya halal. Wako wanaofasiri alhayatu at-tayyiba arrizqu alhalal walibada, ni mtu akapata riziki ya halali na akawa anamwabudu Allah tabaraka wa taala. Wako waliofasiri alhayatu tayyiba maana yake ni as-saada, ni maisha mazuri, maisha mema, ukunjufu, mtu akawa na raha ya moyo wake. Na wala hakuna alofasiri alhayatu at-tayyiba kwa maana ya kuwa na mali nyingi, hakuna alofasiri katika mufassirini, lakini ni riziki ya halali, iwe nyingi iwe chache, lakini iwe ni riziki ya halali. As-saada, mtu akaishi maisha bora. Katika fasiri ni kuifanya ibada, maisha tayyiba ni maisha ya ibada. Allah tabaraka wa taala katika aya hii, ndugu zanguni, ameeleza masharti mawili, al-imanu wal-amalu salih, ni kumwamini Allah tabaraka wa taala na kutenda matendo mazuri. Hii ndiyo rasu ya saada. Ukitaka maisha bora, uishi maisha mazuri katika dunia, uwe na mali usiwe na mali, uwe na riski pana, uwe na riski ndogo, uwe na watoto usiwe na watoto, uwe na magari usiwe na magari, uwe na nyumba usiwe na nyumba, wewe madamu utamuamini Allah tabaraka wa taala imani ya kweli na ukamcha Allah na kutenda matendo mema, basi Allah ameahidi atakupa wewe uhai uliokuwa ni mzuri.